Hapa Magomeni kwenye msiba wa CPWAA, na mmoja ya wasanii ambao wamekuja kutoa heshima zao za mwisho ni Wani hapa. Wani, mambo vipi bro?
Poa poa sasa.
Eh bwana, pole.
Shukrani, pole kwetu.
Yeah, okay, poa. Na ningependa kwanza kufahamu Wani anamtambua vipi CPWAA ni hiyo?
Basi poa, mimi binafsi ni naweza nikasema ni kaka, ni mtu ambaye tumefahamiana toka mimi naanza mziki, ni mtu ambaye amekuwa akinisupport, ni mtu ambaye amenipa nafasi, amenipush pia. Ni mtu ambaye kwangu mimi binafsi ni mtu ambaye ameshow love siku zote, na uzuri kitu naweza kusema ni kwamba tumeishi nje ya mziki pia. Ni mtu ambaye haiwezi kupita wiki, lazima tuonane, tuko pamoja. So da, ni brother.
Okay. Umesema hiyo mlikuwa mpo karibu hata nje ya muziki, lakini kama hapo umesema haiwezi kupita wiki mnaonana, lakini tumezungumza na ndugu yake CPWAA, amesema bro alikuwa anaumwa kwa takriban wiki 2 hivi zilizopita. Wewe ulikuwa na taarifa ya kuumwa kwake?
Mimi nilikuwa na taarifa kwamba alikuwa hajisikii vizuri. Na unajua bwana, magonjwa si binadamu si tunayo tu. Kwa hiyo mimi hata leo naweza nikawa nikaugua nikacheki wanangu, mimi niko home lakini sijisikii hivi. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho ndio nilikuwa ninafahamu kwamba alikuwa hajisikii vizuri au hayuko sawa, lakini kwa sababu tulikuwa hatujaonana nikawa sijawahi kujua ilikuwa ni issue ambayo ni serious kiasi gani. So taarifa ilivyonifikia leo asubuhi, da, imekuja yani ni ghafla.
Okay.
Sikutegemea. Kweli nafahamu kwamba alikuwa hasikii vizuri, lakini sikutegemea kama ilikuwa serious kiasi hiki.
Okay, moja ya vitu ambavyo ni vinazungumzwa ni kama legacy ya CPWAA ni kwenye utengenezaji wa video za muziki. Alikuja na utengenezaji ambao kama mapinduzi tuseme, ilikuwa watu hawafanyi hivyo, na hata unaweza kuangalia kwenye KTMA alishinda 2010, akashinda 2011. Kitu kingine ambacho unadhani hiyo ilikuwa ni legacy ya CPWAA ni kitu gani mbali na hizo video?
CPWAA ndo msanii aliyeleta Crunk Tanzania. Hiyo ni legacy kwangu mimi, hiyo ni legacy kwake. Na hata tulipofikia hatua ya kuweza kufanya naye kazi pia, nakumbuka niliwahi kumwambia nikaambia, bro, mimi na wewe nataka tukipiga kazi tupige kwenye mziki ambao unaofanya wewe. Kwa hiyo hata ngoma tuliyofanya sisi pia ilikuwa ni crunk. Yeah.
Kwa hiyo wewe Crunk hauichukulii kama muziki wa hip hop ambao labda umelegea legea, uko line line?
Mziki, kuseme mziki ambao umelegea siwezi kusema hivyo. Naweza nikasema ulegevu wa mziki ni kutokana na msanii, sio kutokana na mziki wenyewe. Mziki ni mziki. Lakini kama mziki umelegea, sio mziki uliolegea, ni msanii ndo amelegea kwenye mziki. Yeah.
Okay, basi poa, asante. Tulikuwa tunapiga story na I mean, tunazungumza na One ambaye ni kama anavyosema mwenyewe CPWAA kwake alikuwa ni kama brother hivyo zaidi ya msanii.